Kuna watu wengi hawataki kufanya bidii. Najua kuna watu wengi wako na nafasi, lakini pengine kwa kukosa vile ya kuwa na mpango, wanalegea, wanazembea. Mimi natambua ya kwamba there must be a reason God has made me president in Kenya at a time as this. And that is why I go the extra mile. I do my very best to make sure that Kenya becomes a country that we can all be proud of. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi na mimi. Wengine wangasema pengine huyu mtu angeenda holiday, sijui angeenda wapi. Wewe kama unataka kwenda holiday, wewe enda holiday, hiyo ni sawa. Mimi niko na kazi ya kufanya, na diary yangu, ukiangalia diary yangu imejaa miezi 6 mbele kila siku, lakini ni kwa sababu hii nchi, kubadilika kwa hii nchi inataka bidii. Tumechelewa. Kuna nchi tulikuwa sawa na wao miaka 60 iliyopita. Nchi ya Korea ilikuwa kama Kenya, nchi ya Singapore ilikuwa kama Kenya, nchi ya Malaysia ilikuwa kama Kenya, lakini wametuacha nyuma kwa sababu sisi tumelegeza mwendo. And that is why we must accelerate our development. We must work the extra mile, ndio tuhakikishe ya kwamba Kenya inafikia wale walikuwa na sisi na pengine hata tuwapite. Na Mungu ametujalia, I want to say this. Mungu ametujalia katika taifa letu la Kenya. We are making progress, demonstrable progress. Na tumekuwa na favor ya Mungu. 2023, wakati mumenipatia nafasi ya kuongoza taifa letu, nikafanya mkutano ya kwanza kwa bara la Afrika ambayo ilikuwa inaitwa Africa Climate Summit. Tukawa na kongamano kubwa ya marais ya mataifa yote ya bara letu la Afrika. Tukakubaliana vile tutaenda mbele wakati wa changamoto tulizo.